Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka nisome katika kile kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 5 na kuendelea. Maandiko yanasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Sasa tunaona maandiko hapa yanatoa maelekezo ambayo nilitamani na wewe na mimi asubuhi ya leo tuondoke nayo tunapoenda makazini kwetu, tunapoenda kwenye biashara zetu, tunapofanya jambo liwalo lolote. Ninajua tunakaa kwenye vipindi vya maombi mbalimbali. Yamkini unapoingia kazini kwako unaomba, hapo unapoingia kwenye biashara zako unaomba, hapo unapoondoka kutoka nyumbani unaomba, ama unanisikiliza haya maombi unayasikiliza kupitia ibada zetu nzuri za Anza Siku na Bwana. Lakini kuna vigezo vya mtu kupokea. Sio watu wote wanaoomba wanapokea. Sio watu wote wanaoliitia jina la Bwana, Bwana anasikia, na wala sio wote wanaomshawishi Mungu aachilie majibu. Kuna namna ambapo mtu lazima aelewe ulimwengu wa roho unaoperate vipi. Na hiyo ndio siri ya ufalme. Maandiko yanasema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Na maandiko pia yanasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba ipo siri ya ufalme itakayokufanya upokee kutoka kwa Bwana. Na moja ya siri ya ufalme kubwa ni kuomba kwa imani. Maandiko yanasema maombi yake yeye mwenye imani, yeye mwenye imani ndani yake hayana shaka, lakini maombi yake yeye asiye na imani ndani yake kuna shaka, ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Hapa anasema hivi, maana mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Alafu anasema mtu wa nia mbili. Nini maana yake? Mtu wa nia mbili ni kwamba anaamini lakini haamini, kwamba yuko kwenye nia mbili ya kwamba Mungu anaweza ama hawezi, ya kwamba Mungu anaweza akanilinda ama asinilinde. Kwa hiyo unajikuta anaomba, anaamini kwa sehemu, lakini anapata tahadhari nyingi sana. Tahadhari ni jambo zuri, sio baya, lakini zipo tahadhari zinazopinga maombi. Lazima kila unachokiomba uwe na imani nacho. Ukiomba ya kwamba Bwana atanilinda, uwe una uhakika Bwana atakulinda, wala usiwaze ya kwamba mlango ulifunga ama hukufunga. Lakini kama unasema Bwana atanilinda, lakini unaweka kwenye mlango makomeo, na baada hapo naweka na sinia juu kwamba mtu akilitingisha mlango lianguke, usikie sinia linavyofanya. Yani unakuwa na tahadhari ambazo kimsingi zinakuwa zinaleta nia mbili ya kwamba huyu mtu bado hajayaelekezea macho yake kwa Bwana, huyu mtu bado hajamwamini Mungu, huyu mtu bado hajajua kwamba Bwana anaweza akatenda. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye juzi, akaniambia Jumapili, akaniambia kwamba mimi najua mambo ya Mungu kweli, Mungu anajibu, lakini Mungu huwa anajibu taratibu kweli. Alafu akaniuliza, mtoto wangu mmoja akaniuliza akasema hivi, baba, kwa nini shetani reaction yake iko very fast lakini reaction ya Mungu iko too slow? Why? Ananiambia kwa nini reaction ya Mungu inakuwa iko rahisi na reaction ya shetani inakuwa very fast, inakuwa ya haraka. Nikamuuliza baadhi ya vitu fulani ambavyo Mungu alimfanyia on the spot. Nikamwambia unakumbuka kitu fulani nilivyokuombea kilichukua muda gani? Akaniambia kilikuwa hapo hapo. Nikasema ile reaction ya uponyaji baada ya kukuombea, je, Mungu alifanya kwa haraka ama kwa kuchelewa? Akasema kwa haraka.
Nikamuuliza, ehe, na juzi Jumapili nilikuombea, yani Jumapili, lakini Jumapili iliyopita nilimwombea, nikamwambia na juzi Jumapili kulitokea tukio hili na hili na hili. Je, Bwana asingekuwa upande wako nini kingetokea? Akajibu akasema, kwa kweli ningeangamia. Nikamwambia sasa, je, huyo Mungu alireact haraka ama alireact slow? Akaniambia alireact haraka. Niko hapo na watoto wangu wawili wako ofisini, naongea nao wa kiroho. Nikaanza kuwakumbusha, lakini nikagundua kitu kimoja, ya kwamba wao sio kwamba hawaelewi, lakini akili yao na mioyo yao ipo kwenye upande wa pili wa kumwangalia adui zaidi. Halafu wana nia mbili katika kila jambo, wanaona kabisa kwamba Bwana anaweza akafanya ama asifanye. Ukisha kuwa wa namna hiyo, huwezi ukamwangalia Mungu kwa 100%. Huwezi ukaanza kuyachunguza matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya. Huwezi ukamtengenezea Mungu ujasiri ya kwamba hata hili Bwana atafanya. Alilifanya lile, akalifanya na lile, na hili Bwana atalifanya. Alilifanya kwa yule, hata kwangu atafanya. Na ndio maana tunatuma shuhuda ili ziendelee kujenga ujasiri wa kumtazama Kristo kwa 100% pasipokuwa na shaka. Usije ukawa kama mtu anayepulizwa na upepo na kutupwa huku na kule na mawimbi. Tunataka kumuona mtu ambaye anamuona Bwana hata jambo kabla hajalionekana kwa damu na nyama, kwa macho ya damu na nyama. Kwa maana ndio imani ilivyo, ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Uhakika unakujaje? Unakuja kwa kulisikia neno la Kristo, kwa kuyatazama matendo makuu, kwa kumsikiliza Mungu katika hali zote, neno lake, shuhuda na vitu mbalimbali. Vile vitu vinajenga kitu kinaitwa imani, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Unapokuwa na 100% za kumwamini Bwana, hiyo ndio imani. Ninataka niseme na mtu mahali hapa, na najua naongea na wewe, unaondoka saizi, unaenda kwenye kazi zako, unaenda kwenye mambo yako, tembea kwa imani katika kila jambo. Unaenda kukutana na wafanyakazi wafanyabiashara wenzako, tembea kwa imani. Usije ukapoteza imani katikati ya njia, ukaanza kujiona panzi wakati wewe ni mtu mkubwa katika ufalme na Mungu anakuangalia kama icon. Lakini katikati ya adui anaweza kukufanya upoteze uhakika wa mambo yatarajiwayo, ukajiona panzi. Sikiliza, wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Haijalishi kazini una kazi gani, haijalishi una cheo gani, aliye ndani yako ni mkuu. Wewe si wa kawaida. Usije ukapoteza identity yako, usije ukapoteza utambulisho wako. Shida, mateso yasikupotezee utambulisho wako, changamoto zisikupotezee utambulisho wako. Wewe si wa kawaida. Usije ukaruhusu baadaye ukawa kama wimbi linalopeperushwa na upepo huku na huku, kwa kutokuwa na nia ya kumwamini Bwana, ukawa na mtu wa nia mbili, mtu wa kusitasita. Unaanza kusema hivi, katika hili kweli nitafanikiwa, ngoja nianze kutafuta plan B. Ukishakuwa na plan B ukasema hii ndio plan B yangu, tayari umetoka kwenye imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika 100% wa Mungu, pasipokuwa na shaka lolote, pasipokuwa na plan B. Kuna watu wakifanya mambo yao wamemwandaa na huyu, akishindikana huyu atanyanyuliwa na huyu, akishindikana, oh, Bwana Yesu atusamehe, Bwana Yesu aturehemu. Kumbe tunapoinua watu wengine tunakuwa chini ya laana. Maandiko anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake, na ndani yake amemwacha Bwana. Amebarikiwa yule mtu amtegemeaye Bwana, kwa sababu yule ambaye amelaaniwa, maandiko anasema hataona mateso yanapotokea, hataona mabaya yanapotokea. Yatatokea mabaya kila kona, kwa sababu amemtumainia mwanadamu, yuko chini ya laana. Tunataka tumuone Bwana katika mazingira yetu, tunataka tumuone Bwana katika hali iwayo yoyote, pasipokuwa na mambo ya mawazo ya kusitasita ama mambo ya mawazo mambo ya nia mbili mbili, kwamba ninaweza ama sitaweza. Mungu hapa anaweza kaingilia ama hataingilia. Hapa Mungu anaweza akaponya ama asiponye. Hapa naweza nikafa ama nikawa mzima. Yani tayari ni nia mbili. Na ndio maana ukiwa na uhakika, neno moja linabeba nguvu. Ile imani inasababisha neno lako moja liwe na upako, liwe na mafuta, liwe na kumtamkia mtu anafunguliwa. Na ndio maana watu wengi sana wananiandikia message kusema, baba, mbona umeandika maneno machache? Wanatamani nitamke maneno mengi.
Lakini kumbuka, nina uhakika wa neno ninalokuambia, ninayo bayana ya vitu ambavyo bado havijaonekana. Nikikwambia pokea uzima, ni maneno mawili, haijalishi uko ICU, hilo neno linaenda kukuchomoa ICU. Nikisema pokea uzima, ni maneno mawili, haijalishi umeambiwa ni ugonjwa gani, huo ugonjwa unasikia maneno hayo mawili, kwa maana yamekuja kwa imani kubwa, pasipokuwa na hali ya kusitasita wala hali ya kuwa na nia mbili. Hasa mtu mwenye nia mbili anaanza kusema mbona ameongea machache, ilibidi aongee mengi, ajui kwamba na shida kubwa. Anadhani mtu mmoja anaweza kadhani ya kwamba shida kubwa inahitaji maneno mengi, lakini kumbe maneno mawili ya imani. Yesu hakutumia nguvu kubwa kumfungua mtu. Anasema beba kilago chako, nyanyuka, ondoka. Anabeba kilago, ananyanyuka, anaondoka. Hakustruggle. Kwa sababu gani? Alifanya kwa imani. Maombi ya mtu ambaye ana imani ni kielelezo tosha katika ulimwengu wa roho. Tena katika ulimwengu wa roho, Mungu anapendezwa na mtu anayetembea kwa imani. Ukitembea kwa imani, Mungu anapendezwa na wewe. Lakini ukitembea kwa mawazo ambayo yanaleta yawezekana ama haitawezekana, nia mbili, unakuwa chukizo mbele za Bwana. Ninataka mtu mmoja anielewe, na nitaendelea kulihubiri hili neno la imani, maanake kuna mtu mmoja anajengwa, kuna mtu mmoja anatengenezwa kuwa mshindi, kuna mtu mmoja anatengenezwa kuwa giant sana. Nitaendelea kulihubiri somo la imani, kwa maana ndio msingi wa Mkristo awaye yeyote. Lazima tutembee kwa imani. Mungu wetu ni roho, lazima tuende rohoni kwa imani, tukutane na Mungu. Hauwezi kukutana na Mungu kwenye vitu vinavyoonekana, huwezi kukutana na Mungu kwenye mazingira unayoyaona kwa macho ya kawaida. Lazima mtu mmoja aende kwa imani katika ulimwengu wa roho, akutane na Mungu. Kama unataka kumkutanisha mtu na Mungu wake, mpeleke kwenye imani, aende kwenye imani. Na mimi lengo langu ni kukukutanisha na Mungu wako unayempenda, unayemkiri kila siku, lakini yamkini hujawahi onana naye. Nitakupeleka ukaonane naye ana kwa ana, ukamuone kwa imani. Halafu baada ya hapo utaanza kuviona vitu kwa macho ya damu na nyama. Lakini lazima kila kitu kianzie ulimwengu wa roho, uone kwa imani. Mungu wangu akubariki. Nataka unapoondoka kwenda kazini kwako, nenda kwa imani. Na hata unapoenda kufanya proposal yako, ama wewe unaenda kufanya dissertation yako, ama unaenda kudefend chochote, unaenda kudefend tenda yoyote au mitihani yoyote kwa wanachuo ama kwa wanafunzi, nenda kwa imani. Unapoenda kazini kwako, una jambo fulani, nenda kwa imani. Kuna mtoto wangu mmoja aliniambia juu wa wiki iliyopita, akaniambia, baba, hivi ninavyokuambia kuna shida imetokea. Nikamwambia ni shida gani? Akaniambia mimi niko ofisini kwangu, kuna dada wa ufagizi amekuja, ni mgeni, sasa haelewi nini kinaendelea. Nikawa nimemwelekeza hapa kwamba hizi takataka utazichoma, kumbe yeye anaangalia ule mkono, anaangalia hadi kwenye mafaili yale. Kwa hiyo sasa dada yule dada alimwangalia vibaya huyu mtoto wangu wa kiroho, hakumuelewa vizuri. Yule mtoto wangu wa kiroho ameondoka, yule dada nyuma ka collect mafaili, kadi zote, choma moto. Akajua ndio aliambiwa chome moto. Yule mtoto wangu anarudi anasema, Mungu wangu, hivi hivi vyote vimechomwa moto, hivi bosi wangu atanielewa? Akaniandikia message, akaniambia, baba, kuna kitu kimetokea. Kwa jinsi ninavyomjua bosi wangu, hii kesi haitakuwa ndogo kabisa. Nikamuuliza ni ipi? Akasema hivi, nilikuwa na dada akanielezea kwamba kadi zote za wanachama zimechomwa moto, kwa sababu yeye alijua nimemwambia chome moto, kumbe mimi nilikuwa namuonyesha takataka zilizokuwa karibu naye, yeye akacollect kila kitu. Akasema baba, yani namuelewa bosi wangu. Akaniambia namuelewa bosi wangu. Na mimi nikamwambia hivi, na mimi namuelewa Mungu wangu, nataka nitamke neno. Nikamwambia Bwana akupe kibali. Nimemaliza, kwa sababu ninao uhakika wa hayo maneno, ninajua ninaongea katika level zipi katika kuamini kwangu. Nikamwambia Bwana akupe kibali. Baada ya hapa akasema amina.
Alivyoenda siku ya pili yake, ameenda kumwambia bosi wake kwamba zile dokumenti zote zimeungua moto. Nini? Yule dada amezichoma, nilimwelekeza hivi na hivi. Akasema haina shida, haya ni mambo ya kawaida. Akatuma maelekezo kwa watu, akasema zitengenezeni dokumenti zote zilizoungua, ziwekeni tena, usiwe na wasiwasi, haya ni mambo ya kawaida. Ameniandikia message akasema, baba, nimeshangaa mpaka hivi saizi sielewi. Nikamwambia huyo ndio Mungu tunayemwamini. Tukienda kwa imani anafanya extraordinary, anafanya zaidi ya akili zetu. Na mimi nataka Bwana leo afanye zaidi ya akili yako. Kwenye biashara yako Bwana akuonekanie zaidi ya akili yako. Kazini kwako Bwana akuonekanie zaidi ya akili yako. Kwenye ndoa yako Bwana akuonekanie zaidi ya akili yako, na Bwana akakuonekanie. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote, sante kwa neno lako la uzima unaloliachilia kwetu. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu sana. Asante kwa rehema zako na fadhili zako na wingi wa huruma zako Mfalme. Ninaomba Bwana, watoto wako wanapoondoka kwenda makazini, kwenda kwenye biashara zao, kwenda mahali pao popote, e Mungu uliye hai, ninatamka neema ya kutembea kwa imani. Watoto wako hawa wape kibali cha kutembea kwa imani. Ninayasitisha na kuyanyamazisha mazingira yanayoongea yakae kimya kwa jina la Yesu. Mazingira ya hofu yakae kimya kwa jina la Yesu. Mazingira ya kushindwa yakae kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamsha mazingira ya ushindi katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Naitwa Pastor Myamba. Ukitaka kuwasiliana na mimi ama kuachilia sadaka yako kuikamilisha ibada hii ya Anza Siku na Bwana, unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ama kwa namba zetu za kawaida 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.